Nimechoka sana mama mdogo.
Pole.
We, pole.
Aya, hongera basi.
Sioni hata kunaambia bwana unikande na nini na nini. Hebu niweke kwanza vizuri.
Haya, upo sawa.
Niko fresh.
Mm.
Hivi mambo yakiwa magumu kati yetu bado utaendelea kuchagua kuwa karibu yangu?
Yeah.
Eleza sasa.
Ndiyo, maana kuyakimbia sio suluhisho. Inabidi tuwe pamoja, tuwe tupambane na tujue inakaaje.
Au sio?
Mm.
Ushawahi kunizungumzia kwa watu yani upo na mtu fulani, mada yangu mimi ikaje?
Ndiyo, nishawahi kukuzungumzia sana na wala sio mara moja, ni mara nyingi tu.
Ulinizungumziaje? Hebu nipe experience. Nipe experience.
Unajua watu wengi wanakujaje kimuonekano. Ko ilianzia hapo. Ni vile tu.
Alikuwa nani?
Ah, hapana bana, acha uzee.
Au niache umbea? Nimeacha umbea. Wewe niambie tu.
Ni vile tu mlikutanaje na mtu kama huyo? Mtu ana dread, mimi si unajua ndo wauni au ni. Naambia ndugu yangu acha. Mimi hapa ndo nishafika nimejifia.
Uongo. Unaongea hivyo kwa sababu upo mbele yangu. Unaongea hivyo kwa sababu upo mbele yangu.
Kwa hiyo nakwambia huwezi ukaamini. Mm.
Ni tukio gani ambalo ushawahi kukutana nalo kwenye daladala ukasema Mungu wangu? Mimi bwana, mimi kuna siku fulani hivi konda, unajua kuna ile abiria alitaka kushuka, sasa ilibidi konda washushe kwenye kituo.
Mhm.
Sasa akapitisha, yani akapita kituo, ikabidi washukie mbele kidogo. Sasa mimi mpaka najiuliza hivi watu kwenye hili jiji la Dar es Salaam wote wana stress hivi? Yaani walivyopita kituo akawashusha. Sasa wale abiria wakaanza, "Oh mwanangu wewe huwezi kutushusha huku mwanangu, unaona?" Alafu konda naye, "Wewe kama hutaki kushuka wewe baki humu, tufike mpaka huko tunakoelekea. Wewe fala nini?"
Na kwa nini wapitiliza? Alikuwa amesinzia au?
Sasa mimi ndo nashindwa kuelewa. Sasa ndo kulikuwa na abiria mwingine, na nini wala msituzingue. Sasa ndo ameingiliaje? Basi nishindwe kumuelewa.
Ni hatari Dar es Salaam nikaeka. Mimi ni siku hiyo nahisi tulikuwa wote. Ndo kitu ambacho kilinichekesha sana nikawa siamini. Ni tunapanda alafu tuje huko nyumbani. Yaani ile ndo nimeweka mguu afu gari
Ikaanza kutembea.
kwa na vile sijazoea nitaka nianguke. Nikasema "Sasa hapa ningeanguka ingekuwaje?"
Sasa wewe huku ni hatari, yani inabidi shwa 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 unaenda, yani hamnaga mchezo huku.
Yaani ni hatari.
Sema ndo kitu gani hasa wewe unakipenda kwa maisha yako?
Ni vile tu napenda kujaribu kitu ambacho nimekifikiria na ambacho naona hiki kinaweza kikanisaidia. Yeah. Japo naumia, kunafika muda na nakata tamaa kabisa, naona hapa hapa haiwezekani, ila najaribu tena.
Ni muonekano gani wa mwanaume ukiona unajua huu mwanaume hamna kitu, ama labda huyu tunaweza tukasumbuana kwa muonekano tu. Ingawa muonekano sio tabia, ila kwa muonekano. Ongea.
Ni vile kwanza huo muonekano wewe unao.
Kwa mimi kwa unaona tutasumbuana huko mbele ya safari.
Kwa unajua kwanza kuna vitu niliamini kabla. Sikujua kuwa
Vitu gani?
Kwanza naweza nikawa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye ana dread.
Hawezi.
Yaani niliona haiwezekani. Kwanza nilijiwekea tu mwanaume huyo ni muhuni kivyovyote. Yaani ni muhuni, siwezi tu kuwa naye kwenye mahusiano. Ni muonekano ambao mimi sikuwa naupenda kwa mwanaume ambaye napendana naye.
Wanatusingizia.
Kwa niliamini hivyo. Ila nimegundua kuwa muonekano wa nje
Malizia, malizia.
Yaani
Watetee wenzangu. Watetee wenzangu ambao bado ni masingo kisa muonekano.
yaani ni watetee tu kabisa, yaani usimjaji mwanaume kwa muonekano wake.
Kwa tuachane na muonekano.
Tuachane na muonekano wote.
Ila mimi nikuchane ukweli mwanangu. Kuna hawa sister wetu ambao kidogo unakuta wameshevu kinamna fulani, kuna mtindo fulani hivi. Ukiona naye,
Wewe nini?
Kimbia. Na washauri wanaume wenzangu, hii ni wanaume kwa wanaume tunazungumza. Yaani sijui kame nywele zimelingana afu kamepitisha way fulani kimbia.
Ushawahi kukutana naye?
Ah, wewe unaona sasa. Huo ni mbea sasa.
Ushawahi kukutana naye?
Yaani mimi nimewaibia, wewe huwezi kunielewa. Mimi nimewaibia kodi. Kimbia, yaani ukikaa kimbia.
Ni kitu gani ambacho hupendi kwako?
Kwako? Kitu ambacho sikipendi kwako, tukiwa tunashuti na mizaa mingi. Ipo siku nitakupiga utashangaa.
Ah, kunipiga tena.
Hey.
Sasa kazi ikiwa serious muda wote
Sawa sawa, ai, sawa.
Inabidi pawe na
Ambia utashangaa. Oya. Muda umeenda, mimi naenda zangu kulala.
Mbona mapema?
Taja faida nne za kuishi peke yako. Kulala muda unaojisikia.
Kwa unaishi peke yako.
Kunywa maji ukitumia jagi. Kulia kwenye sufuria. Tunashuti.
Ah, bwana.